Nchi ya Tanzania ina makabila zaidi ya 125 ambayo yana mila na desturi mbalimbali. Hata hivyo, uelewa wetu juu ya historia ya makabila hayo ni mdogo sana na ni historia chache zilizoweza kutuzwa hasa katika maandishi. Matokeo yake ni kuwa vijana wengi hawafahamu namna ambavyo babu zao walivyoishi. Zaidi ya hayo, vijana wa sasa wanapoteza kwa kasi mguso na misingi ya utamaduni wao. Katika mwendelezo wa kuletea historia za makabila mbalimbali ya Tanzania ili wengi wapate kujitambua, leo katika chaneli yetu tumekuandalia makala ya kabila dogo lakini lenye historia ya kuvutia, kabila la Wapimbwe kutoka katika misitu ya mkoa wa Katavi. Fuatana nasi mpaka mwisho wa makala haya, na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na uwe mwanafamilia ya wanafamilia wa kutafuta maarifa kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapokuwa tumeziweka. Asante. Wapimbwe ni kabila dogo la watu waishio magharibi mwa Tanzania, lakini wanajulikana kidogo sana nje ya eneo lao. Kabila hili dogo lina lugha ya pekee na utamaduni unaotokana na misingi ya uvuvi na uwindaji. Ushahidi kutoka katika kijiji cha Kibaoni, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Katavi, Tanzania, inaonyesha kuwa watu wa kabila la Wapimbwe wamekuwa wakiishi katika bonde la mto Rukwa, magharibi mwa Tanzania tangu karne ya 4 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo. Vigae vilivyogunduliwa kwenye mashimo marefu vinafanana na vile vinavyopatikana katika kipindi sawa na hicho huko Karambo kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia. Hivyo watu wa bonde la Rukwa wana historia inayobadilika kwa angalau miaka 1700, lakini hakika kuna uwezekano kuwa binadamu waliishi katika eneo la bonde la Rukwa kwa muda mrefu zaidi ya muda huo unaotajwa. Wapimbwe wana hadithi za asili yao kama wahamiaji katika bonde la Rukwa kutoka sehemu mbalimbali kama vile Liangalile, yani utawala wa Mtemi wa Ufipa kusini, au Mambwe ambao umeenea kusini zaidi. Kuna visasili vya aina mbalimbali kuhusu asili ya Wapimbwe. Kimojawapo kinaeleza kuwa Wapimbwe walikuja kutoka Afrika Magharibi wakiongozwa na Mwami Mwakanakusima. Wapimbwe walipita mwambao wa Ziwa Tanganyika kupitia vilima vya Bendeni katika Ubende na kuendelea kupitia Uruira hadi walipofika mahali panapojulikana kama Itetemia, ambapo walijenga makazi yao ya kwanza kabisa. Wazee wa Mpimbwe na Roy Wills, mwanaanthropolojia wa kwanza kufanya kazi Rukwa, wanatueleza kuwa vijana wawili wa kiume, watoto wa kiume wa Mwakanakusima walioitwa Luchenza na Chondo, walikwenda kuwinda katika eneo la Liangalile na walifanikiwa kuua mnyama, lakini hawakuweza kupata maji ya kunywa. Kisha mbwa wao mwindaji ambaye alikimbia alitokea akiwa ameloa matope, na baada ya muda mrefu alianza kurudi tena alikotoka akiwa ameloana. Luchenza alimfuata mbwa huyo ambaye alimuongoza hadi kwenye chemchemi ya maji ya moto. Maji ndani ya mwamba huu yalichukuliwa kuwa kazi ya mizimu na walipaita pale Chindi, lugha ya Kipimbwe ikimaanisha kuwa mahali pa miujiza. Usiku huo Luchenza, binamu mdogo, alilala ardhini wakati Chondo alilala kwenye kitanda alichokitengeneza. Asubuhi ugomvi ulipotokea juu ya nani awe mtemi wa nchi mpya, Chondo alidai kuwa anastahili kuwa mtemi kwa sababu yeye alikuwa na umri mkubwa zaidi, wakati Luchenza alidai kuwa lazima awe yeye kwa kuwa tayari amelala ardhini. Baadaye waliamua kupeleka shauri lao nyumbani kwa wazee ili ikaamuliwe. Huko nyumbani wazee walisema kuwa ardhi imilikiwe na mbwa kwa sababu amegundua chemchemi. Baada ya hapo sehemu hiyo ilikuja kujulikana kama Mpinimbwa, ikiwa na maana iliyotolewa kwa mbwa. Baadaye wamisionari walikosea kutamka neno Mpinimbwa na eneo hili likawa linajulikana kama Mpimbwe. Baada ya Luchenza kufa, Chondo alikuwa mtemi aliyofuata. Ufafanuzi mwingine ulitolewa na mwanaanthropolojia na wamisionari ulikuwa kwamba asili ya Wapimbwe ilikuwa kijiji cha kusini ya Ufipa kinachoitwa Kawe, jina sawa na jina la kiongozi wa kike aliyeelezwa hapo juu, ambaye pia aliitwa Mwakanakusima, lugha ya Kipimbwe ikiwa na maana mtu asiye na woga. Aliwaongoza watu wake kutoka Kawe kutafuta makazi mapya. Walifika Liangalile na kuishi kwa muda mfupi, kisha walivuka bonde la Rukwa wakapita Itetemia, ambapo binti yake na Mkare na Mwasi waliishi Rungwa, na aliendelea hadi Ukonongo ambapo Luchenza alimuoa binti wa mtemi wa zamani.
Mtemi huyo aliwapa ardhi ili wawe huru. Siku moja, wakati kikundi kidogo kiliporudi nyuma kwenye eneo ambalo lilitakiwa kuwa eneo la Wapimbwe, hadithi za Luchenza na Chondo inasemekana kutokea kweli. Kwa hali hii, Luchenza alikuwa mtemi kutokana na kugundua chemchemi ya maji moto mahali panapojulikana kama Maji Moto, lakini kwa asili panaitwa kijiji cha Mpimbwe. Wapimbwe walitambulika kidogo ama kuwa katika ukoo wa kifalme, Batembezi au Wabantu ya Kawe, au kama mtu wa kawaida basi waliitwa Bakapimbwe. Pia walijipanga katika koo ambazo zinaitwa uruko kwa kuendelea kubadili majina mawili ya uruko katika kila ukoo wa baba. Mwanaume au mwanamke huyo anachangia wanaruko au wanafamilia na wajukuu zake na bibi au babu zake. Wanaruko kuzuia kuoana ulitoa mawazo fulani ya kuchangia ukoo na kawaida yalihusishwa na mnyama wa tambiko ambaye hakuruhusiwa kuliwa. Wapimbwe walikuwa wakiishi kwenye nyumba za duara zenye paa la muundo wa pia lililopauliwa kwa fitu zilizofunikwa kwa tope na kuezekwa kwa nyasi. Pia zilizungukwa na ukuta uliojengwa kwa nyasi, yaani urukutu. Kwa sasa nyumba za Wapimbwe ni za mstatili baada ya Wapimbwe kuoana na kuiga aina ya nyumba kutoka Tabora wakati wa biashara za pembe za ndovu na Wanyamwezi. Kwa upande wa mavazi, nguo kimsingi zilitokana na ngozi ya wanyama. Wanaume wa kawaida walivaa magamba ya matete na ngozi ya mbawara, wakati wanawake walivaa ngozi ya mbuzi. Katika upande wa ufundi, kazi mbalimbali za mikono zilifanyika kama vile ufumaji wa mikeka kutokana na mijani ya manazi, masandara, kushona vikapu kutokana na matete ambayo yaliota pembeni mwa ukingo wa mto na miko, vinu na mitwangio. Kama alama ya kabila, wanaume na wanawake waling'olewa meno mawili ya mbele chini walipofikia umri wa balehe, na jinsia zote mbili zilinyoa nywele vichwani mwao na kubaki vipara. Vijiji vya mwanzo vilikuwa ndani ya sehemu inajulikana kama mbuga za taifa za Katavi, baina ya Mwongwe upande wa magharibi na milima ya Mlele upande wa mashariki. Mawe ya kunolea na vigae bado vinapatikana ndani ya mbuga hii hadi leo. Uwindaji ulikuwa shughuli kuu ya utambulisho wa Wapimbwe. Pierre Morris anaripoti kuwa kama kijana wa kiume alikula mboga za majani, ilikuwa ni dalili ya uoga na uvivu walikuwa nao, kwa sababu hakuwa tayari kwenda kuwinda na inawezekana ilimbidi kupambana sana ili apate mke. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na maelfu ya watafuta maarifa kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapokuwa tumeziweka. Asante kwa sasa.